Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na kipindi chetu cha Yanayojiri tukiletea taarifa kutoka maeneo mbali mbali. Moja kwa moja tuelekee katika kaunti ya Nyeri ambapo kwenye kitengo hiki cha Bunge la Mwananchi hii leo tunawasiliana mwanahabari mwenzangu Clement Masombo ambaye amepata fursa ya kuwa na kikao na baadhi ya wakazi maeneo yale ili kujadili matukio mbalimbali katika wiki hii na wiki iliyopita, hasa kuambatana na vita dhidi ya ufisadi, matukio mbalimbali katika siasa ya Kenya, bila kusahau kinachojiri hivi sasa ikiwa ni lile swala la ile mfumo mpya ambao umeanzishwa katika taasisi za serikali na hata kaunti unaosukumwa wa EGP, ikimaanisha kwamba ni mfumo wa ununuzi na uagizaji wa bidhaa katika asasi za serikali. Ni jambo ambalo limekuwa na mshawasha miongoni mwa viongozi, hususan upande wa magavana wengi ambao wamejitokeza na kusema kwamba wanapinga mfumo huo. Lakini kwa mengi zaidi hivi sasa kwenye Bunge la Mwananchi moja kwa moja na kupeleka katika kaunti ya Nyeri tukiwa na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Clement Masombo ili atuweze kutuandalia kipindi kutoka maeneo hayo. Clement, nadhani unanipata vyema kwa sasa.
Naam, shukran sana Manzu na kupata vyema, na kama ulivyotaja ni kwamba leo tunaanza gumzo na tunasema kwamba ni bunge la mwananchi. Tunataka kusikia maoni ya wananchi hapa mashinani, wanasemaje, wanahisije kuhusu swala zima la ufisadi. Na kama ulivyotaja pia mambo mengi yametokea tu kufuatiana na mikakati inayowekwa na serikali kupambana na vita dhidi ya ufisadi. Umetaja kwamba kuna huu mfumo mpya ambao sasa umeleta pia tashwishi kidogo, mvutano kati ya serikali kuu na baraza la magavana ambao wanasema kwamba wameapa kwamba hawatatumia huu mfumo kama wanasema kwamba unachelewesha sana zile shughuli ambazo zinahitaji kuwa zikiendelea kwenye kaunti. Serikali kuu kwa upande mwingine nayo inasisitiza, imesimama wima kwamba kila idara ya serikali lazima itumie huo mfumo mpya. Mambo mengi pia tu yametokea. Tuliona mahakama kuu pia ikisitisha kile kikosi ambacho rais alikuwa amesema kwamba kitakuwa kikisaidiana kupambana vita dhidi ya ufisadi. Hayo ndio mambo ambayo tunataka tuzungumze na wananchi hapa kutoka kaunti ya Nyeri, tusikie wao wanahisije kuhusu hili swala zima la ufisadi. Tuanze na wewe ndugu hapa, ama tuanze na wewe utueleze jina lako nani, na tukizungumza kuhusu ufisadi katika taifa la Kenya, nini ambacho kinakuja akilini mwako wewe?
Asante sana. Kwa majina ni Lewis Brown Mathenge. Mimi ni mwanarika katika hii jimbo letu la Nyeri. Na kwanza mambo ambaye haya ya ufisadi, as a youth, I will want to say that corruption is a menace in this nation. The reason I'm saying that is because we are seeing the government putting in systems that are supposed to be curbing corruptions, but these systems are even a bridge to ensure that we are having more corrupt people, individuals and cases. For example, I'll just use an example of a SHA system. A SHA system, the government used 104 billion so that they can be able to curb a corruption or a fraud of 10 billion. And yet, even that 10 billion, haipatikani. I'm even wondering, where are we as a nation? Secondly, we cannot be having individuals who are being used as sanitizations or weighing scales on who is corrupt, where they are corrupt, on how they are corrupt. We cannot have individuals in this nation decoding as opposition, coming out and saying that they are the ones who are going to sanitize individuals. We cannot have them coming here and telling the young people. And that is why I want to even congratulate and applaud the young people who came out in large numbers in 2024 and in 2025 to talk about transparency and accountability so that we can be able to counter this menace in this nation. Lastly, I would want to even talk about the terrorism that we're having, the issues that we're having. We saw young people who are now behind bars and they have cases in regards to terrorism. Who are the terrorists? Are they people who are working towards a better nation, or they are the people that we can see are in having corruption cases? To me, my opinion is that people who are corrupt are even the worst terrorists that we are having, and they should be behind bars. And lastly, and I want to quote and to say, it is the old that declare a war, but it's the young people that fight this war. We as a young people, we are going to fight this war, and we need to eradicate this menace on corruption. Asante sana.
Haya, shukrani, lakini naomba kwamba tuzingatie Kiswahili. Mwenzako hapo amezungumzia points kama nne kuhusiana na swala zima la ufisadi. Wewe unasemaje?
Kwa majina mimi ni John Mwai, mzaliwa mkaaji na mtendakazi hapa mjini Nyeri. Hilo ni swali nzuri sana, Clement. Kwa maoni yangu corruption imetusumbua sana kama wananchi wa kawaida. Ukiangazia siku za hapo awali, mwaka uliopita, sisi kama Gen Z tuliweza kutokea kwa streets na tulikuwa tuna demand transparency and accountability. Utapata kwamba hawa viongozi wetu, starting with the parliament itself, ambao ni bunge la Senate, utapata kwamba walikuwa wanataka kutimua magavana ilhali wanapitishwa handouts kule ambazo wanataja ni kule chooni. So, niangazie pia EACC. Utapata kwamba EACC inashirikiana na tume zingine kama ambazo ni DCI. Utapata ile kesi ya gavana wa Trans Nzoia ambao waliweza kumfumania huko kwake, huko kwa Natembeya, ilhali hawako na ushahidi wa kutosha. Utapata pia EACC wanashirikiana na tume kama ya judiciary. Utapata waliweza kuondolea ule ambaye ni mwanabiashara mkubwa ambaye ni Devani, mwanabiashara mkubwa wa mafuta hapa nchini, waliweza kumuondolea graft case ya 7.6 billion. Na mi kwa maoni yangu naonelea kwamba tume za kiserikali zafaa ziko independent. EACC inafanya masuala zake independently, DCI masuala yake independently, judiciary masuala yake independently. Nikiwa hapo kwa Attorney General ambayo ni Dorcas Oduor, aliweza pia kupeleka amendment of the Anti-Corruption Bill 2025 na akatuassure kwamba sisi kama wananchi in the next 6 months kutaweza kuwa corruption cases zinapelekwa kotini na zinachukua muda mfupi ambao unatosha. Pia nikiangazia swala la EACC, siku za hapo awali ama mwaka uliopita waliweza kuidentify tume za kiserikali ambazo ni fisadi sana. Utaweza kuona wali-identify KRA, JKIA, NTSA, SHA, eCitizen. Waliweza kupeana orodha kubwa sana na wakatuambia kwamba officials wa EACC wataweza kuwa na kita kambi kwa hizo tume za kiserikali kuona kwamba swala la ufisadi linatiliwa kikomo kidogo. Nikimalizia Clement, nitaweza pia kutuma ujumbe wangu kwa the chair of the EACC ambaye ni Bishop David Oginde na makommissioners wengine wa EACC, niwaambie kwamba it is what you do, not what you say. Naam, Clement.
Naam, shukrani sana. Simama tu hapo, usiende kwanza, hatujamaliza mazungumzo. Tusikie hoja zako kuhusiana na hili swala zima la ufisadi. Je, wewe kama mkazi hapa Nyeri unahisi kwamba kama taifa tumepiga hatua yoyote kwa vita dhidi ya ufisadi?
Tumepiga hatua kama utakadiri kwamba hatua kwenda nyuma ni hatua pia, sababu mimi wenzangu hapa mbeleni wameongea kuhusu ufisadi wa pesa. Mimi nitaongea kuhusu ufisadi wa morals. We have a morally corrupt government. Na nikisema morally corrupt government ni kusema kwamba this is a challenge to the president himself. We have a morally corrupt government, and mimi kwangu I'll put it a challenge to you kwamba wewe mwenyewe, if you are morally upright, tafadhali futa watu. Haiwezi kuwa kwamba kama saa hii huwa tuna complain tunasema, oh, mara fertilizer imeibiwa. Wewe kazi yako kama president ni kutoa, for example, kama Kipchumba Murkomen, tulikataa kwanza kabisa wakati wa Gen Z demos, tulikataa Kipchumba Murkomen to hold any office except yake ya kwake nyumbani. But wewe unamtoa huku unampeleka kule. Sasa hii ni yeye internal security minister. But let's be honest, as an internal security minister, yeye kazi yake ni PR tu. Yeye kazi yake ni uongo tu. Yeye kazi yake ni kuvaa Dolce and Gabbana na hakuna utendakazi uliopo, kwa sababu it is quite pathetic kwamba nyote ambao mko kwa serikali mulichukua oath of office mkasema you are going to defend the constitution and the country from enemies foreign and domestic, na tunaona kwamba watu wa Jubaland wanakuja hapa kupractice drills huku na tuko na military that was once respected. Sahii this country has been left of a shell. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya corrupt morals. Corrupt morals ile ya unapata kwamba mbunge anaweza kusimama bungeni na aseme kwamba tulienda kupitisha hoja ya SHA, tulienda kupitisha affordable housing sababu it was at the president's behest ama at the president request.
Unapata kwamba wabunge kama wa kule County Assembly ya Nairobi walienda kwa State House na wakaitwa bado na quote and quote baba, wanamuitanga baba, mimi si babangu. Wakaenda kwa baba ati ndo wasifukuze Sakaja. Yet ukweli ni kwamba iko corruption Nairobi. Mtu ambaye tunaona anafanya kazi Nairobi ni Geoffrey Mosiria TikTok peke yake. And then those are the kind una expect tuna elect mtu ambaye ako na morals finyu. Morals finyu, na una expect huyo mtu ndo atakuja a deliver this country from evil. And yet wewe mwenyewe you are the captain of evil. Seriously, hata sisi wa Kenya tuko na jokes. Ati mpaka saa hii wabunge wenyewe ati lazima uende useme two term ndo wakuletee basari. Kwanza Wakenya nataka kuwaahidi ya kwamba ukiona mbunge ambaye atakuja anajigamba sababu ya maendeleo, na hilo ni constitutionally bound, lazima akuletee maendeleo. Ukiona mbunge anakuja anajipiga kifua ni mwakuletea basari, huyo ni kukwambia, anakuambia I am so happy that you are a slave, nichague tena miaka mingine 5 ndio niwe nikukuletea chakula ya msaada. Hadi mpaka saa hii serikali inajua kwamba haijafanya kazi yoyote na ndio ikuwe relevant kwa watu, hadi lazima ihonge watu. Nasema wewe Kindiki na wenzako, hadi lazima uhonge watu ndio wakuja wakusikize, and you expect hii country itaenda mbele kama 90% of the people we have in bunge ni corrupt. Hai bana, hiyo ni ndoto ndugu Clement. Hiyo ni ndoto.
Haya, na unahisije kuhusu huu mfumo mpya wa serikali huu wa kielektroniki wa kutoa zabuni za serikali kwenye taasisi na idara mbalimbali ambazo ni za serikali?
Tulikuwa na SHA. Ndugu yangu na Wakenya ambao wananiangalia, nitawaambia ukweli. Mimi ukweli msema, ikitaka kuuma mtu iume. Chochote ambacho kinakuwa introduced na William Ruto, it doesn't come to bring change on the positive side. Inakwenda kuleta change on the negative side. Sababu angalia, wacha tutumie SHA as a basis. SHA ililetwa ati kufunga ama kuziba mapengo kwa idara ya health. Lakini tunaona huko juu tumticha ambayo ilikuwa ni camel style. Yaani mahali ambapo ngamia zinawekwa inakuwa certified kwa ni health center na inakuwa at 30 bed capacity kwanza. Hiyo hata hakuna kitanda hata ya ngamia, hata wacha ya binadamu, ya ngamia hamna. Alafu mnaanza kuniambia ati sasa hii procurement ndo pesa itarudi. Procurement irudi na kwanza wewe itakuwaje? Administrator ni nani? Kwanza jiulize hivyo. Kwa hivyo itakuwa administrator itakuwa sawa, wewe my friend, kama unataka hii kitu ya pale Nairobi County, si unipatie milioni kama 50 hivi alafu nikupitishie. Hakuna kitu ambacho hii serikali italeta itakuja kwa manufaa ya mwananchi. Manufaa ni yao mwenyewe. Na kama saa hii kama ni ukweli, kama wanataka kunipinga, ondoeni SHA, ondoeni housing levy. Kama mnajua ukweli, mnakuwepo kuserve. Lakini hii mambo ya procurement sijui nini, jambo lolote ambalo Ruto analeta kwa hii nchi kama haileti manufaa kwa mfuko wake, hakuna manufaa ambayo inaleta kwa wananchi. Na hilo ni wazo langu ukweli.
Haya, shukran sana. Tuzungumze na wenzako hapa pia, tumpe nafasi. Swala zima la ufisadi nchini Kenya, unahisije wewe?
Kwa majina langu mimi naitwa Samuel Kagenyo na mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Sasa hii mambo ya ufisadi sasa haiwezi isha kwa sababu ni miaka 3 sasa imeisha. Ukiangalia hii nchi yetu, wakati tulikuwa tunachagua president alikuwa anahitaji nini? Yani alikuwa anasema hawa watu wa Gen Z watapata kazi, na hakuna kazi walipata. Sasa kwa sababu na serikali yenye inaongoza, serikali ndio iko na makosa, iko na shida, kwa sababu wakati koti inaokolewa kwa maskini, kwa matajiri vile vile watu wakitaka kuajiriwa wafanyiwa namna hiyo. Na wakati koti inaokolewa, iko kama mto inaenda na inaendaga inakaa kama vile unaona masiga imeenda imejaa nini maji. Sasa hiyo pesa ikijaa, unakuta hawa wenye watu wanatuongoza hawa matajiri sasa ndio wanakuwa mabilionea, lakini wanasahau nini Gen Z hii? Wanaisahau hii Gen Z. Na Gen Z hii watu wanatakikana kama mtoto huyu mtoto amesomeshwa kutoka nursery na sasa amekuwa daktari. Kunatakikana huyu president anaangalia huyu mtoto anamwajiri hata kama ni shilingi 200,000, anampea miaka yake 5, anaondokea mwingine namna hiyo hiyo tu. Lakini Kenya kimeharibu hii nchi hii yetu ni makanisa. Kwa sababu makanisa ndio imeharibu kabisa. Kwa sababu nilikuwa nasoma nini mahali inaitwa nini? Inaitwa nini? Huyu anaitwa nani? Ule alikuwa unanipenda Petro, unalikupenda. Akamwambia yeye anakupenda. Uwe unaushunga wa nini busi zangu.
Na kwa sababu hiyo ni mchungaji anaambiwa. Ukiangalia maneno ya Biblia ndio wameacha. Kwa hiyo asante.
Naam. Mzuri Clement. Mimi kwa maoni yangu, mi naitwa Madhenge, mwanabiashara hapa Nyeri. Mimi yangu naona corruption serikali haitapigana nayo, na sijaridhika venye wanaendeleza hii vita ya corruption. Kama saa hii wabunge wetu tuliona hapa juzi wakati waliambiwa ni corrupt, hata wao walikuja wakaanza kuleta ile maneno yote yalikuwa ya ndani, wakatuambia wenyewe tulipitisha hii SHA in favor of president, tuliangusha Gachagua in favor of president, tulifanya hii yote in favor of president. So tunajua huwezi pigana na corruption since you are corrupt. Sawa, wao watu walituonyesha hiyo kitu walifanya si ati kwa upendo wao, ni favor ile, so they are corrupt, all of them ni corrupt. Saa hii wanatuambia watapigana na corruption since tuliona juzi, niliona president alikuja akazindua sijui nini Katiba Day, hiyo ilikuwa PR na wastage of time. Juu kama juzi tu tumeona juzi watu wakianza kutuambia, wanatuambia katiba ndio hapo gavana wa Nairobi tuliona alikuwa impeached, lakini baadaye walionekana wa president na huyo baba wao walikuja wakaanza kuleta ile maneno ati asiimpeachiwe, na si hata ana makosa, wakasema wamempatia siku ile maneno alikuwa abadilishe. Mbona hakupatia Sonko hayo hiyo masaa hizo siku? Mbona hakupatia Waititu? Kawira Mwangaza tuliona hapa juzi, lakini juu huu ni kifaranga wa serikali, juu anawekwa pale awe kifaranga wa serikali. That's why uliona walisema hatutamuimpeach, na president akaingilia, wakakuja akagongwa tubo ya tubo. Tulisikia wanapewa 100,000 kila MCA. Sasa hii MCA wote ni wako na 100 100 wa Nairobi. Sasa hii hao hiyo tendo, alafu unaniambia how unaweza expect aje president apigana na ufisadi since anapatia hao pesa? Kama mtu yani, sisi hata mimi nasema maoni yangu, wacha tupatiwe nafasi sisi tuimpeach ya governor, si MCA impeach. MCA anapewa pesa. Kama ni mimi singesamehea wao, lakini hizo pesa president atapata za kuhonga Wanjiku wote. Sisi kama governor wa Nyeri for example amekuwa mtu corrupt, wacha tuimpeach sisi wenyewe wananchi, sisi tumchagua MCA ataongwa. Wacha MP akiwa mfisadi, wacha sisi tumuimpeach sahihi. Lakini tukiexpect hawa MCA watusaidie wapi? MCA anaenda tumbo yake ndio hiyo, ikijaa anaondokea. Saa hii mimi nakwambia Clement, wacha kama hii maneno imekuwa, wacha sisi tupewe nafasi tuimpeach hata MCA, hiyo ndio itakuwa sawa. Hakuna njia nyingine ya kupigana corruption. Wanjiku ndio mwenyewe atapigana corruption, serikali hatuna haja nayo.
Yeah, mi naitwa Mbao, mimi ni mwanabiashara Nyeri. Yangu ni machache, ni kusema corruption Kenya ni kama ile ugonjwa wa kujikunakuna. Sasa nikipatwa na hiyo ugonjwa napatia mwenzangu. Corruption ni 90% nini hapa Kenya. Kwa hivyo huwezi itana mkutano wa wezi na ni wezi unaita mkutano. Imeingia mpaka kwa kanisa. Sasa Clement, umefanya mzuri kuja hapa tutoe maoni. Wengine wako corrupt hata kwa media zingine wanakuwa tu corrupt. Sasa ile kitu tunaweza ambia Wanjiku au Wagechi wa Kenya ni kwamba mtu ajitafutie chakula, kwa maana hii Kenya ni ya wezi wote. Ukienda kwa MCA ndio walide nini, walide governor ndio wanapata ma contract. Ukienda kwa barabara unakuta kabarabara ni ka imepatia MCA, lakini amepatia mtu kama mimi iko na tumbo kubwa, aende asimamie aseme ni yangu, lakini iko mahali wameandikania. Kwa hivyo corruption imeingia kwa damu ya Wakenya. Labda tuende ng'ambo, sijui kama tutaenda Amerika tutafute hiyo watu, au ile kitu tumebaki nayo, na mnisikia nyinyi, ile kitu tumebaki nayo hapa ni Mwenyezi Mungu aondoe hiyo watu. Hapana, achukue wote, achukue wote aende mbinguni, wakufe wote, lakini sio ati tusaidiwe na MP au MCA. Corrupt MCA wako na pesa mingi. Unasikia kwa mashule watoto ni kulia wanalia, walimu wanalia pesa yao, wananyang'anywa pesa yao. Sasa tufanye nini? Mungu chukua hiyo watu.
Okay, asante sana Clement. Kwa majina ni Paulo, kiongozi wa wanarika hapa Nyeri.
Na ile kitu mimi naweza ongelelea kwa siku ya leo, mambo na corruption katika hii nchi yetu ya Kenya. Most of the corruption is budgeted. Ikifanyiwa pale kwa budgeting, inakuwa inawekwa pesa ambayo hata haijulikani ni ya wapi inawekwa hapo. Kwa mfano, tumeweza kuona kwa wakati wa SHA kuna hospitali ambazo hata haziko zimetengewa fedha ya wananchi. Ukikuja kwa mashule, kuna pesa ambazo mashule ambayo hayako, ghost schools, imewekewa pesa na imetengewa pesa. Na ukikuja kuangalia huku kwa shule zetu zingine, unapata walimu wanalia kwa mashule, capitation haijafika. So hii nayo ni jambo ingine tunaipeleka pia kwa our legislators, because haya mambo yote ambayo inaendelea sisi wananchi tunayaona, tunayajua na tunaona ni ya ukweli, lakini viongozi ambao tumechagua hakuna hata mmoja ameenda huko bunge kuuliza haya maswali. So hii mjadala inafaa pia iturudilie sisi wananchi. Wakati ambapo tunachagua viongozi, utachagua kiongozi kwa sababu ya pesa ambayo amekupatia ama utachagua kiongozi kwa sababu ya ile akili ako nayo katika kichwa yake? So kwa mfano sasa tuseme hapa Nyeri, nikimalizia Clement, tulikuwa na bill, finance bill ya county. Utaangalia ikifika ni hospitali, pesa ya kuregister huko ilikuwa iondolewe kutoka 100 iende 450, na tuko na MCAs ambao hawaongelelei hiyo kitu. So tukikuja pia kwa legislators, pia wao wamelala na executive katika hii mambo ya corruption. So wananchi na Wakenya tunawasihi, tunapoelekea 2027, hiyo ndio tu wakati tuko nao wa kubadilisha viongozi. Tuangalie viongozi, usiangalie kile ambacho wanaleta, kwa sababu baadaye atakiendea katika hiyo corruption. Yes.
Naam, shukrani sana Manzu. Bunge la Mwananchi hilo, maoni ya wakazi wananchi wa Nyeri kuhusu swala zima la ufisadi. Umesikia tu kama wanavyosema, wanasema kwamba wanalaumu kwa kiwango fulani wale wawakilishi wa wadi, wa bunge na vile vile maseneta ambao wanafaa kuwa wakiangalia swala la uwajibikaji na utendakazi nzima kwa serikali. Kama ofisi ya rais, kama ni wizara ama kama ni magavana, lakini wanasema kwamba kuna ushirikiano fulani ambao unaendelea na huo ndio umekuwa sasa kigezo kikuu cha kueneza ufisadi unaoshuhudiwa humu nchini kwa sasa.
Asante sana Clement Masombo. Aise, tunafurahi sana kusikia maoni kutoka kwa baadhi ya Wakenya ambao mara nyingi wanataka kupaaza hisia zao kuhusiana na kinachoendelea hususan katika asasi mbalimbali. Vita dhidi ya ufisadi bila shaka ni mojawapo ya mambo ambayo yanaturudisha nyuma sana kama taifa, na unaposikia Wakenya ambao wanasema kwamba ni kana kwamba ufisadi umekita mizizi, kupitia vipi? Kupitia mabunge, kupitia viongozi ambao wako ambao tayari wanaweka ajenda hizo katika baadhi ya ratiba zao za utendakazi. Hivyo basi uwajibikaji na matumizi mabaya ya fedha na hata ofisi unakuta ndio huwa yanachipuka. Ndio maana kukabuniwa kamati maalum ambayo pia inaangazia masuala ya ufisadi katika asasi za serikali. Unaendelea kutazama taarifa za yanayojiri mtazamaji, inaelekea saa 6 kamili saa za Afrika Mashariki. Tunakwenda kupumzika kidogo tu, lakini tutakaporudi pia tutaendelea kusikia baadhi ya maoni kutoka kwa Wakenya kutoka maeneo mengine. Nadhani mwanahabari mwenzangu Ken Gashuhi tutakuwa naye moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru, naye pia akituelezea hisia za baadhi ya Wakenya ni zipi na vile vile taarifa zaidi ambazo tumekuandalia. Usiende mbali, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu.